Waandaji wa tuzo za Tanzania Digital Awards wametangaza washindi wa tuzo hizi kwa mwaka huu 2022, tuzo ambazo nominations zake zilitoka mwaka jana mwishoni. Nakumbuka pia mimi ni miongoni mwa watu ambao tulikuwa nominated kwenye tuzo hizi. SNS pia Sky and wote tulikuwa nominated hapo. Kwa hiyo tuzo hizi tayari wamekwisha tangaza washindi, na hapa nitakusomea kwenye vipengele vyote na wote ambao wamefanikiwa kushinda katika vipengele husika. Sasa hizi tuzo zina vipengele vingi sana. Nitaanzia juu hapa, naona kuna kipengele kimoja kinaitwa Bank of the Year, kwa maana ya benki ya mwaka. Hapa walioshinda ni CRDB Bank, walikuwa wakishindana na NMB Bank, NBC, Equity Bank pamoja na Exim. Kipengele kingine kilikuwa ni Best Innovative Bank of the Year. Walikuwa wakishindana Equity Bank, NBC, NMB, Exim pamoja na CRDB, na mshindi hapa ni CRDB Bank. Kipengele kingine kilikuwa ni Best Bank App. Aliyeshinda hapa ni Sim Banking, lakini alikuwa akishindana na NBC Kiganjani, Exim Online Banking, NMB Mkononi, Easy Banking. Kipengele kingine kilikuwa ni Best Customer Care. Hapa mabenki yaliyokuwa akishindana ni Equity Bank, CRDB, NMB, NBC pamoja na Exim Bank, na mshindi hapa ni NMB Banking. Kipengele kingine kilikuwa ni hapa ni katika Digital Advocacy, ambapo kuna kipengele kinaitwa Best NGO Leader of the Year on Social Media Female. Walikuwa wakishindana Rebecca Gyumi kutokea Msichana Initiative, kulikuwa kuna Dr. Helen Senkoro kutokea Benjamin Mkapa Foundation, kuna Brenda Msangi kutokea CCBRT, kulikuwa kuna Faraja Nyalandu kutoka Shule Direct pamoja na Doris Moleli kutoka Doris Moleli Foundation, na mshindi hapa ni Rebecca Gyumi kutoka Msichana Initiative. Kipengele kingine kilikuwa ni Best NGO Use of Social Media. Walikuwa wakishindana hapa ni Msichana Initiative, Haki Elimu, Tai Tanzania, LHRC, Tanzania Human Rights Defenders ama THRDC, na mshindi hapa ni Haki Elimu. Kipengele kingine kilikuwa ni Best NGO Leader of the Year on Social Media Male. Walikuwa wakishindanishwa hapa ni Francis Kiwanga FCS, Aidan Eyakuze Twaweza, Onesmo Ole Nguruma kutoka THRDC pamoja na Ian Tarimo kutoka Tai Tanzania, na mwingine alikuwa ni Semkae Kilonzo kutoka Police Forum, na mshindi hapa ni Ian Tarimo kutoka Tai Tanzania. Kipengele kingine kilikuwa ni Best Media Advocacy Campaign, ambapo zilikuwa zikishindanishwa hapa ni Barakoa Inaokoa, hii ni ya UNICEF, Nizamu ya Wabunge, hawa ni Msichana Initiative, Girls Take Over, hawa ni Plan Tanzania, pamoja na Ustawi Salama Mtandaoni wakiwa ni Women at Web TZ, na wengine ambao walikuwa wanashindanishwa hapa ni LHRC kupitia hiyo slogan yao ama kampeni yao ya Aminia Usawa. Mshindi hapa ni Barakoa Inaokoa. Hii ni kampeni ya kwao UNICEF Tanzania. Kulikuwa kuna kategori nyingine hapa ya Digital and Telecommunications, ambapo ina vipengele vidogo kama Telecommunication Company of the Year. Alioshinda hapa ni Vodacom, alikuwa akishindana na Airtel, Tigo, Zantel pamoja na Halotel. Kipengele kingine ni Best Mobile App. Ilikuwa ikishindanishwa hapa Easy Pesa, Halo Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money pamoja na M-Pesa, na mshindi hapa ni M-Pesa. Kipengele kingine ni Innovative Telecommunication Company of the Year. Walikuwa wakishindana hapa Zantel, Tigo, Halotel pamoja na Airtel, lakini pia Vodacom, na mshindi hapa ni Vodacom. Kipengele kingine kilikuwa ni Telecommunication Company with the Best Customer Care. Walikuwa wakishindana hapa Vodacom, Tigo, Airtel, Zantel pamoja na Halotel, na mshindi hapa ni Vodacom. Vodacom kabeba tuzo nyingi sana. Kipengele kingine kilikuwa ni Digital Communication, ambapo ina vipengele vingine hapa chini vidogo kama Content Creator of the Year. Waliokuwa wakishindanishwa hapa ni Millard Ayo, Frederick Bundala kutokea hapa SNS ama Sky, Idris Sultan, Masud Kipanya pamoja na Joti, na mshindi ni Millard Ayo. Kipengele kingine kilikuwa ni Influencer of the Year, ambapo hapa walikuwa wakishindanishwa ni Haji Manara, Diamond Platnumz, Jokate Mwegelo pamoja na Ummy Mwalimu, na mshindi ni Diamond Platnumz. Kipengele kingine kilikuwa ni Photographer of the Year. Waliokuwa wakishindana hapa ni Makungu Ose, Gresa Sinare, Imani Nsamila, Rabi Francis Hume, Albert Manifesta, na mshindi hapa ni Ose Gresa Sinare. Kipengele kingine kilikuwa ni Graphic Designer of the Year, waliokuwa wakishindanishwa ni Claudiana Bennett, Samuel Yalong, Jabir FFX, Mula Designer na Karim Salkim, na mshindi hapa ni Mula Designer. Kipengele kingine kilikuwa ni Videographer of the Year, waliokuwa wakishindanishwa ni Wanacha Makungu, Johnson James, Eli MD pamoja na Kifesi, na mshindi ni Wanacha. Kulikuwa kuna kipengele kingine cha Digital Diplomacy ambayo ina vipengele vidogo kama Best International Agency in Digital. Walikuwa wakishindana hapa ni World Bank Tanzania, United Nations Tanzania, Rolex Tanzania, Rally Tanzania, Plan Tanzania pamoja na UNICEF Tanzania, na mshindi hapa ni United Nations Tanzania. Kipengele kingine kilikuwa ni Foreign Mission au Embassy Page of the Year, na hapa zilikuwa zinashindana US Embassy in Tanzania, EU in Tanzania, Chinese Embassy in Tanzania, Canadian High Commission, Swedish Embassy, na mshindi hapa ni US Embassy in Tanzania. Kipengele kingine kilikuwa ni Diplomatic Leader of the Year in Social Media, ambapo waliokuwa wakishindana hapa ni Pamela O'Donnell kutoka High Commissioner of Canada to Tanzania, alikuwepo Matt Norgard Dissing kutoka Spandet Danish Ambassador. Kutoka Danish Ambassador, jina lake ni Matt Norgard Dissing Spandet. Mwingine alikuwepo ni Zlatan Milsic kutoka UN Resident Coordinator. Alikuwepo pia Peter Van Aka kutoka Ambassador of Belgium pamoja na Donald J. Wright kutoka US Ambassador to Tanzania, na mshindi hapa ni Donald J. Wright kutoka US Ambassador to Tanzania. Kipengele kingine kilikuwa ni Digital Entertainment, ambapo kulikuwa kuna vipengele vidogo kama Digital Artist of the Year Male, walikuwa wakishindana hapa Alikiba, Mbosso, Diamond Platnumz, Harmonize na Rayvanny. Mshindi aliyeshinda hapa ni Diamond Platnumz. Kipengele kingine kilikuwa ni Digital Artist of the Year Female, walikuwa wakishindanishwa Maua Sama, Rosary, Lina, Nandi pamoja na Zuchu, na mshindi ni Zuchu. Kipengele kingine kilikuwa ni Digital Sports Club of the Year, ambapo zilikuwa zikishindana hapa Mbeya City, Simba Sports Club, Yanga Africans, Ruvu Shooting, Azam FC, na mshindi hapa ni Simba Sports Club. Kipengele kingine kilikuwa ni Digital Athlete of the Year Male, walikuwa wakishindana hapa ni Mbwana Samatta, Faisal Salum, John Bocco, Hassan Mwakinyo pamoja na Simon Msuva. Mshindi hapa ni Hassan Mwakinyo. Kipengele kingine kilikuwa ni Digital Comedian of the Year Female, walikuwa wakishindanishwa hapa ni Katarina Karatu, Gladness Kifaluka, Tabu Mti Ngita, Ebitoke pamoja na Mama Nairo, na mshindi ni Katarina Karatu. Kipengele kingine kilikuwa ni Digital Comedian of the Year Male, walikuwa wakishindana hapa ni Jaymondi, Oka Martin, Joe Master, Dulivani pamoja na Joti, na mshindi ni Joti. Kipengele kingine kilikuwa ni Digital Governance, ambapo ina vipengele vidogo kama Best Government Leader on Social Media Male, waliokuwa wakishindanishwa hapa ni Mbelwa Kairuki kutoka Ambassador of Tanzania in China, Mwigulu Nchemba, Minister of Finance and Planning, ni mheshimiwa waziri huyu. Juma Aweso, Minister of Water, waziri wa maji hapa Tanzania. Kitila Mkumbo, Minister of Industry and Trade, pamoja na January Makamba, Minister of Energy, na mshindi hapa ni January Makamba. Kipengele kingine kilikuwa ni Best Governance Agency on Digital, ambapo zilikuwa zikishindanishwa Immigration Department, Tanzania Railway Corporation ama TRC, TANESCO, Tanzania Revenue Authority ama TRA, Tanzania Communication Regulator Authority ama TCRA, na mshindi ni Immigration Department. Kipengele kingine kilikuwa ni Digital Politician of the Year Male. Hapa waliokuwa wakishindana ni Humphrey Polepole, January Makamba, Faustin Ndugulile pamoja na Zitto Kabwe, na mshindi ni Humphrey Polepole. Kipengele kingine kilikuwa ni Government Page of the Year, ambapo zilikuwa zikishindanishwa Ministry of Works and Transport, Ministry of Health, msemaji mkuu wa serikali, Ikulu Mawasiliano pamoja na Tanzania Railways Corporation ama TRC, na mshindi ni Ikulu Mawasiliano. Kipengele kingine kilikuwa ni Digital Innovation for Social Media Service Provision. Waliokuwa wakishindanishwa hapa ni GEPG, e-Tax Filing ama TRA, Passport Application System, Luku pamoja na Brela ORS, na mshindi ni GEPG. Kipengele kingine kilikuwa ni Best Government Leader on Social Media Female. Waliokuwa wakishindanishwa hapa ni Rose Manumba kutoka Dead Kigoma District, Halima Bulembo kutoka Muheza DC, Ummy Mwalimu Minister of Health, Jokate Mwegelo DC wa Temeke, Zainab Abdalla DC wa Bagamoyo, na mshindi ni Ummy Mwalimu Minister of Health ama waziri wa afya. Kipengele kingine kilikuwa ni Best Political Party Used on Social Media, ambapo kulikuwa kuna Chama cha Mapinduzi, ACT Wazalendo pamoja na Chadema, na mshindi ni Chadema. Kipengele kingine kilikuwa ni Digital Politician of the Year Female. Waliokuwa wakishindanishwa hapa ni Jokate Mwegelo, Dr. Tulia Ackson, Catherine Ruge, Ummy Mwalimu, Neema Lugangira, na mshindi hapa ni Catherine Ruge. Kipengele kingine kilikuwa ni Best Government Ministry on Digital, ambapo zilikuwa zikishindanishwa Ministry of Natural Resources and Tourism, Ministry of Home Affairs, Ministry of Industry and Trade, Ministry of Works and Transport, Ministry of Health, na mshindi hapa ni Ministry of Health ama Wizara ya Afya. Kipengele kingine kilikuwa ni Digital Innovation, ambapo ina vipengele vidogo kama Digital Innovation and Finance and Banking, na waliokuwa wakishindanishwa kwenye hiki kipengele ni Nala, Sarafu, Chomoka, Nilipe pamoja na Tunza, na mshindi ni Nala. Kipengele kingine kilikuwa ni Digital Innovation in Health, waliokuwa wakishindanishwa hapa ni MedPark Tanzania, MYHI, Mobile Afya, LYF Plus, Medcare Health, wote hawa, na mshindi hapa alikuwa ni Mobile Afya. Kipengele kingine kilikuwa ni Digital Innovation in Agriculture, na waliokuwa wakishindanishwa hapa ni Agripoa, Ninayo, Genge Express, Agritex, Kilimo Fresh. Kuna vipengele vingi sana hapa, ukitaka kuviona utaenda kutembelea pia website yao huwa na hivyo vipengele vyote. So nitashuka haraka haraka kuangalia vipengele vingine chini hapa. Kwa mfano kuna hiki kipengele cha Digital Media ambapo kina vipengele kama Best Digital Journalist Male. Hapa waliokuwa nominated ni Frederick Bundala Maskai kutoka hapa SNS, kuna Yasini Ngitu kutoka Bongo 5, kuna Khalifa Said, kuna Chris Favors of course ni mimi mwenyewe, pamoja na Millard Ayo, na mshindi hapa ni Khalifa Said. Kipengele kingine kilikuwa ni Online Radio of the Year. Zilikuwa zinashindana radio mbili hapa, Global Radio pamoja na Boresha Radio, na mshindi ni Global Radio. Kipengele kingine kilikuwa ni Digital TV of the Year, ilikuwa ikishindanishwa hapa IOTV, Dar24, Jot TV, Global TV Online pamoja na SNS ama Simulizi NaSauti, na mshindi ni IOTV. Blog of the Year, Millard Ayo, Global Publishers, The Chanzo, Bongo 5 Nukta Africa, na kwenye ushindi wa blog hapa iliyoshinda ni The Chanzo. Kipengele kingine kilikuwa ni Best Digital Journalism Female. Waliokuwa wakishindana hapa ni Hadija Khalifa kutoka DW, Dini Nasoro kutoka Dizzim Online, Veronica Mrema pamoja na Anna Mbawala kutoka Global TV Online, Gertrude Ndibalema kutoka Ndiba Talks, na mshindi ni Anna Mbawala kutoka Global Online. Best Media House on Digital ilikuwa zinashindana hapa Wasafi Media, EFM, Mwananchi Communications, Clouds Media pamoja na Azam Media. Washindi hapa ni Azam Media, na vipengele vingine vinaendelea hapa chini. So unaweza ukachukua time yako pia kuangalia kwa yule ambaye pengine alikuwa umesikia amekuwa nominated, is either kampuni ama mtu binafsi, kuona kama ameshinda kupitia website yao ya digitalawards.co.tz. Utaweza kujionea hayo yote. Anyway, hongera sana kwa wote ambao wameshinda, lakini pia wote ambao tulikuwa nominated ni kitu kingine kikubwa sana, na shukrani kwa wote ambao wameendelea kutoa support. Una nini cha kusema hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe kufollow mitandao yetu ya kijamii kama Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok kwa jina moja tu la Simulizi NaSauti, na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kama hizi kila wakati.